Sheria hii ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 imeanza kutumika tarehe 31 Disemba 2016. Sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 imeanza kutumika rasmi tarehe 31 Disemba 2016. Kuanza kutumika kwa sheria hii ni jambo muhimu sana kwa tasnia ya habari, kwa sababu sasa baada ya miaka mingi ya mijadala, sasa tuna ruhusa rasmi ya kuanza mchakato wa kuihamisha taaluma ya habari kutoka fani ambayo mtu yoyote angeweza kujinasibu nayo hadi kuwa taaluma kamili yenye sifa mahususi, maadili yanayojulikana, lakini na vyombo vya kusaidia kusimamia utekelezaji wake. Kama tulivyosisitiza awali, sheria hii pia inaleta mfumo madhubuti wa kulinda haki za wanahabari kukusanya, kuhariri na kusambaza habari zao kwa uhuru. Vyombo vya habari sasa vitatekeleza haki yao hii ya kikatiba bila vikwazo visivyokuwa na sababu. Sifa ya chini kabisa kwa kuanzia itakuwa ni diploma ya uandishi wa habari, na tumetoa kipindi cha miaka 5 kuanzia Januari, ili wale ambao wasiokuwa na sifa na wale ambao wako maeneo mbalimbali wanaendelea kusoma wasome wafikie kiwango hicho ili watoshe kufanya kazi za tasnia hii. Ili kusaidia wanahabari hasa waliopo sasa kazini waweze kujiendeleza, kupitia idara ya habari maelezo, tutaendelea kutoa press card bila kuwabana wanahabari kwa kuangalia vigezo hivi vya kitaaluma, bali tutaangalia dhamana ya waajiri wao tu. Katika hichi kipindi sasa cha mpito cha grace period cha miaka 5, bado utaratibu wa kutoa press cards utaendelea bila ya kuangalia hicho kiwango cha elimu. Lakini kipindi hicho kitakapoisha sasa tutarudi kwenye huu msingi kwamba wale wasiokuwa na kiwango hicho cha elimu hawataruhusiwa kufanya kazi.